Na nimeuliza, nimeambiwa wanachuo wengi hapa wanasoma maendeleo ya jamii, si ndio? Ehe. Na hizi fedha zote ambazo tunazizungumza hapa, mtu mkubwa ambaye atakuzisimamia ni afisa maendeleo, sawa? Kwa hiyo sisi ambao tunatoka hapa kuwa afisa maendeleo, twendeni tukafanye wajibu wetu ipasavyo. Kwa mfano, tumekuwa na maafisa maendeleo hawashuki chini kwa wananchi kwenda kuwaeleza jinsi gani fedha za mikopo zinaweza kutumika. Serikali jamani ya CCM hii kwa vijana hii, mengine mwasingizie. Kwa kweli mengine mwasingizie. Kuna mikopo mingi. Kuna mkopo unatolewa na wizara ya misitu ambao wenzetu wa Urambo wananufaika. Kuna mikopo inatolewa na halmashauri ya asilimia 10 ya bila riba. Kuna mfuko wa maendeleo ya vijana. Sawa jamani? Bado mabenki kila siku yanapewa namna gani anaweza kuwakopesha vijana kwa riba nafuu. Kwa hiyo serikali inapambana sana. Niwaombe maafisa maendeleo mnaomaliza, mtakaomaliza, mkienda mtaani, tafadhalini yale makundi ambayo mtaona yanafaa kukopeshwa, muyasimamie, miyaelekeze, ili mikopo ambayo wataenda kupata basi iende kaa na manufaa na matarajio ambayo serikali inataka kuona kwa vijana. Mikopo ya asilimia 10 nyesi mnaijua? Kuna watu wananufaika hapa? Eti afisa, kuna kikundi ambacho ndani ya chuo ambacho kipo mtaani,
Wako mbioni.
mko mbioni, Mshaanza kujaza. Sitafurahi sana tukisikia kuna kikundi ambacho kinatokana na wanachuo kimenufaika na mikopo mfano ya asilimia 4 ile ambayo inatoka halmashauri. Ndugu zangu, ile mikopo ukikopeshwa 10,000 unarudisha 10,000. Ukikopa 20,000 utarudisha 20,000. Haina interest wala riba. Sasa serikali imewaleteni mpaka hicho, bado tunataka nini ndugu zangu?